Kweli yani, kaka yangu Lugano, mi ningependa ku move on na kusogea mbele na kuangalia mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli sina hata cha kusema kuhusiana na hiyo situation, yani naona ishaisha, ishapita, maisha yanaendelea kwa ajili yangu.
Ya, tunajua yanaendelea. Unajua kuna kitu ambacho
Yani hatuwezi kubaki hapo, inabidi tufanye kazi, tufanye maisha, au sio?
E bwana, sakata la Meena Ally na Ally Kamwe limeendelea kuchukua sura mpya kutokana na kile kitu ambacho watu walitaka kufahamu kwa undani, kitu gani kilitokea, nini kinaendelea na vitu vingine kama hivyo. Utakuwa unakumbuka Meena Ally pamoja na Ally Kamwe alikutana studio kwenye kipindi cha XXL ambapo alikutana na kuweza kuzungumza kila mmoja kutoka dukuduku lake na vitu kama hivyo. Sasa Meena Ally nimemtafuta na yeye mwenyewe kuzungumzia kwa uchache kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yameenda na nini ambacho kinaendelea. Bila shaka mwanzoni hapo umesikiliza kwa uchache kuhusiana na nini ambacho Meena Ally anakusudia, nini ambacho Meena Ally anakiona kilifanyike na vitu vingine kama hivyo. Mimi mara baada ya kumpigia ni kwa sababu mara ya kwanza ambapo Meena Ally nilikuwa nimezungumza naye aliniahidi kwamba nitapata nafasi ya kukutafuta. Kipindi kile manake story ilivyotokea ya Rio Ferdinand na yeye kufanya kipindi, lakini pia Ally Kamwe alicomment tofauti. Mara baada mimi kumpigia aliniambia kwamba bwana, sijajua mambo ya kimitandao yameendaje endaje, jinsi alivyoenda kimitandao na vitu vingine, mimi nitakurejea mwenyewe, nitakupigia, lakini bahati mbaya hakunipigia. Kwa mimi nikasema kwa sababu aliahidi kwamba atanipigia, nimemsubiria sana, ngoja nimrudie tena, pengine inawezekana alimenitafuta, alikuwa hajui jinsi gani ya kunipata au imekuwa namna gani vipi, lakini kaona ngoja nimtafute, pengine atuambie kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea kwenye tukio hili, lakini pia mwendelezo wake mara baada ya Ally Kamwe naye mwenyewe kukutana kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM. Meena Ally mimi nikamtafuta ili sasa nimpigie simu kwa sababu imepita muda mrefu na hakunitafuta. Nikasema hebu nimtafute tupige story Meena Ally, kitu gani ambacho kimeendelea? Manake tumeona kama kipindi kiliisha kwa kuto kuelewana, hakuna jambo ambalo lilipandishwa ambalo lilieleweka na watu wakaelewa kwamba kipindi kilikuwa kimeisha kwa namna hii, pengine kuombana msamaha au kumaliza dukuduku, kwa sababu Meena Ally mwenyewe alionekana kama hakufurahishwa na yale mazingira, pengine kwa kumshusha au kumuondoa kwenye njia kila anachokifanya na vitu kama hivyo, lakini Ally Kamwe hakuonekana kama kukubaliana na hicho kitu. Kauli kubwa ambayo Ally Kamwe alisema ni kwamba ni kama kila mmoja anataka kuchukulia haki kama yeye yuko sahihi. Mimi siwezi kuendelea kuzungumza hapa, tutafute muda tutazungumza huko na kueleweshana na vitu vingine kama hivyo. Ingawaje Ally Kamwe alisema alishtuka kuona Meena Ally kumbe alielewa tofauti au alikuwa hajaenda kwenye vile ambavyo Ally Kamwe alikuwa amefikiria. Sasa vitu hivyo vikaendelea. Kuna vitu vingi ambavyo mmesikia bila shaka kwenye clip iliyopita kupitia video iliyopita ambayo niliposti. Lakini si kwamba kile ndio kilikuwa kipindi chote, ila ilikuwa ni baadhi ya matukio kwenye story ile ambayo ilitokea kwenye kipindi cha XXL na yale ambayo Meena Ally aliyozungumza, ubishani kati ya Ally Kamwe na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nikasema no, kwa sababu wanaofuatia Like Media wanataka kufahamu mwisho wa tukio limeishaje. Nikasema nimtafute Meena Ally nimpigie simu angalau nifahamu kwa upande wake mambo yamekwendaje, story ile ambayo iliishia watu hawajaelewa, je, mmefikia mwafaka na vitu kama hivyo. Lakini nilichokipata ambacho Meena Ally mwenyewe mara baada ya kumuuliza na kutaka sasa kupata mrejesho, alijibu haya, pengine nao ulipate nafasi ya kuyasikia ambayo Meena Ally aliyazungumza. Sasa hebu tusikie kwa uchache, alafu nitarudi hapa tena baadaye mara baada ya kusikia yale ambayo ameenda kuzungumza na Meena Ally, maana amefunguka, lakini kwa jinsi ambavyo tutakavyomwelewa ndivyo ambavyo tutaenda kuzungumza mara baada ya hapo tena. Meena Ally, habari ya muda huu?
Poa, niambie.
Poa, Lugano Israel hapa. Ya, tuliongea mara ya kwanza, kuna muda uliniambia bwana utakuja kunirudia. Ya, sasa bahati nzuri ni kwamba mlionana na Ally Kamwe.
Nitaka tupige story kidogo, yani kwa sababu watu wengi hawajui hata mlipoishia ni wapi kwenye kipindi chenu, maana mlimkaribisha mkazungumza mambo mengi sana na mambo mengi mpaka sasa hivi mengi yanazidi watu wanazidi kuzungumza. Sasa nikasema ngoja nimtafuta Meena Ally angalau nipate kwa upande wake umefikia wapi na Ally Kamwe kwa kile ambacho mmekutana naye kwenye studio.
Kwa kweli yani, kaka yangu Lugano, mimi ningependa ku move on na kusogea mbele na kuangalia mambo mengine. Kwa hiyo kiukweli sina hata cha kusema kuhusiana na hiyo situation. Yani naona ishaisha, ishapita, maisha yanaendelea kwa ajili yangu.
Ya, tunajua yanaendelea. Unajua kuna kitu ambacho
Yani hatuwezi kubaki hapo. Inabidi tufanye kazi, tufanye maisha, au sio? Hatuwezi kubaki hapo.
Najua sio bifu.
Nashukuru lakini kwa kunicheki.
Meena Ally.
Na angalia hapa page yako ya Instagram, unafanya kazi nzuri sana aisee.
Ndio.
Na hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akufungulie zaidi na zaidi na zaidi milango yako ya heri. Kuna changamoto nyingi ambazo vijana wanapitia sasa hivi, na sio rahisi kumuona kijana anaanzisha kitu chake alafu anakomaa kama ambavyo umekomaa.
Ndio.
Everywhere unapambana, unasogea, unaenda, unajaribu, and I think you're truly inspiring. Na namuomba Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi. Pole na kazi, enjoy jioni yako kakaangu.
Nikushukuru sana, lakini Watanzania Meena Ally, kwa uchache kidogo.
Asante sana.
Meena Ally. Naam, tulikuwa nazungumza na Meena Ally hapa angalau tufahamu kwa uchache kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea dhidi ya Ally Kamwe pale ambapo alifika pale, kwa maana kwenye kipindi cha XXXL, jinsi ambavyo wao waliweza kumaliza mgogoro wao na vitu vingine kama hivyo. Nimempigia kikubwa ni kuweza kufahamu pengine kwa upande wake angeweza kutuambia kuhusiana na kile kitu ambacho kiliendelea mara baada ya kipindi kumalizika, au kuna mambo mengine ambayo angetuelewesha, lakini inaonekana ameamua haya mambo yaishe. Sasa sijui kama yanaisha huku akiwa tayari amesha dukuduku lake kashalimaliza, au kaona hakuna haja, pengine ameshindwa kuelewana na vitu kama hivyo. Bila shaka umesikia, ukielewa kile kitu ambacho Meena Ally kakizungumza, anasema maisha yanatakiwa yaendelee. Huenda kulikuwa na mvutano kama ambavyo tumeuona kwenye kipindi, wakaenda kuzungumza nje ya kipindi, lakini bado hawakuelewana, kwa sababu kama wangekuwa wameelewana ilikuwa ni simple tu bwana. Sisi binafsi nadhani tumefikia hatua tumeelewana na kila mmoja ameona mwenzie alikuwa yuko sahihi sehemu fulani au alikosea sehemu fulani, lakini yote katika yote tuko vizuri na vitu kama hivyo. Pengine tungesikia hivyo, lakini kile kitu ambacho amekionyesha Meena Ally inaonekana kwamba Ally Kamwe na Meena Ally hawajaelewana, na Meena Ally ameona sasa hana haja ya kuendelea kupambana au kulazimisha jambo fulani lifanyike kama kwa mtu mwingine anaona kabisa haiwezekani, kwa sababu kama utakuwa umeangalia picha ambayo ilikuwa inaendelea kwenye kipindi ni kwamba Ally Kamwe yeye alikuwa anaona yuko kwenye right position na Meena Ally naye alikuwa anahisi kama yuko kwenye right position. Kwa hiyo kama kulikuwa na mvutano fulani hivi wa kila mmoja kuona kama ana haki juu ya mwenzie. Kwa hiyo naamini huenda mambo yao hajafikia mwisho na Meena Ally yeye kaamua kwa bwana bora yeshe, hakuna haja ya kufanya nini, ya kuendelea kuvutana na vitu kama hivyo. Pengine hata madhara au namna fulani yoyote ile imeonekana kwamba hebu tulimalize ili swala kwa staili kama hiyo. Kwa mimi binafsi nadhani Meena Ally kaamua ili swala liishe katika staili ambayo ye mwenyewe ameona ngoja iishe, lakini naamini kutokana na hali ambayo ilikuwa kwenye kipindi sio kwamba ili swala limeisha. Lakini wamemaliza hivyo hivyo kwamba hakuna namna, tutafanyaje tena, ndo mambo yamekuwa hivi, hebu tulimalize. So lakini hapa kuna somo ambalo pande zote mbili lazima zilichukue. Kwanza kwa Ally Kamwe ajue kwamba kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya sio kitu kizuri, lakini Meena Ally ajue kwamba pia kuna mtu anaweza kateleza, pengine asione kama ni kosa kwa wakati huo, lakini unaweza ukasamehe na vitu vingine vikaendelea. Lakini mimi binafsi nimshukuru Meena Ally kwa sababu kama utakuwa umesikiza interview nilikuwa nafanya naye, kapongeza jitihada zangu, kaipongeza jitihada ambazo yeye anaziona, ameendelea kuniombea, anasema Anamwomba Mungu nifanikiwe. Na mimi nasema asante kwa maombi yako Meena Ally kwa kile ambacho unaniombea. Ni kweli napambana. Tumetoka kwenye familia ambazo tunahitaji kupushi wenyewe, si kuenda kumsubiria mtu mwingine kupushie. Mengine ndo kama hayo. Kuna wakati mwingine unaweza ukapush, kuna mwingine anataka akurudishe nyuma tu kwa sababu ya yeye mwenyewe anavyohisi kufanya hivyo, lakini tunapush, tunamwomba Mungu. Lakini nashukuru pia kwa maombi yako, na naamini nitaendelea kupush kuhakikisha kwanza nafikia pale ambapo nataka kufika. Asante sana.